Okay, sawa. Leo tunaanza filamu yetu hapa, tunakutana na dadas. Hawa wamekuja kuomba kazi, yani kufanya interview. Basi wanakutana na meneja hapa na anawaambia kwamba jamani, leo ni siku ya interview lakini tumeahirisha, kwa hiyo tumatumieni kwenye email zenu, sawa. Kwa hiyo leo hakuna interview. Hawa dada wanakaa wakawa na bishabisha hapa. Muda huo kuna ndinga inaingia hapa, basi mwamba akawaruhusu wao hawa dada waondoke, na huyu bidada akasema tafadhali, leo niliambiwa ni siku ya interview. Basi anakuja huyu mwanadada na mwanadada anauliza we nani? Mwamba kadai kwamba yeye ni meneja kwenye hii kampuni. Time hizi kuna hao miamba wanafika hapa. Basi mshikaji akamwambia jamani, leo sio siku ya interview, kwa hiyo mnatumiwa kwenye email siku yenu ya interview. Oya, mshikaji anawapanga, miamba wanaelewa na miamba wakawa wanashangaa tu. Mshikaji akasema ina maana mnashindwa kuelewa tu hapa kwenye interview mtafaulu kweli? Muda huo bidada akawa anashangaa tu jinsi mshikaji huyu anavyowapanga. Basi mwamba akawa anamzuia huyu dada, lakini huyu dada akawa mkali, yeye akaweza kuingia kwenye interview hapa. Mshikaji akushangaa wala nini, akasema kamtu kamoja tu akafuka kike naenda kufaulu hii interview. Oya, kumbe mshikaji na yeye alikuja kufanya interview, akaamua kuwafukuza wenzake bwana. Na hapa basi bidada anamwambia kwamba unaitwa na mkurugenzi huko ndani. Basi mkurugenzi ni nani? Kumbe ni huyu bidada. Sasa huyu bidada jina lake anaitwa Pamela na huyu mshikaji anaitwa Osage. Basi bidada akamkalisha chini akamwambia kaa chini. Mwamba akashangaa kapagawa kinoma noma. Dada aliyekuwa akimdharau kumbe ndio bosi bwana, akazimia hapo. Jamani, kama kuna mtu. Basi mshikaji akamchukua akampeperea na akazinduka, akasema he, leta tuone vyeti vyako hivyo. Kucheki vyeti, vyeti ni feki. Mshikaji akawa anacheka tu akasema lakini kama ni original hivi walishindwa kunitengenezea vizuri. Ah, sasa sikiliza hapa, kazi hauna, vyeti vyenyewe hivi umefoji. Mwamba akadai kwamba anaomba tu amsaidie kwa sababu maisha yake ni magumu, hataki kuwa mwizi. Mshikaji wakati anaondoka, bidada akamuita hapa na akamwambia sikiliza, kaa chini hapo tuzungumze. Mwamba akakaa chini, sema unataka nini sasa? Bidada akasema kwamba sasa sikiliza, wewe utakuwa sekretari wangu. Sekretari, nimepata kazi. Kwa hiyo mshahara wako nitakulipa shilingi 60,000 badala ya 100,000 kwa sababu umefoji vyeti vyako hivi. Na siku nyingine ukileta utani utani wa kunibia hapa basi nitakufunga. Mwamba akafurahi, siku ya kesho anaenda kuianza kazi. Na hapa anakutana na mshikaji wake huyu. Huyu mshikaji wake anaitwa Magnus. Sasa hapa mshikaji akana muhadisia, wa mwanangu, nimepata kazi, huwezi kuamini. Huyu mwamba akasema umepataje kazi na wakati vyeti umefoji? Mwamba akasema ndio hivyo, yani kimeujiza mjiza. Mshikaji anataka achukue chungwa lake hapa, na mwamba akamkataza akamwambia we mpumbavu wewe, unataka ule chungwa la nani? Mshikaji akasema lakini mbona machungwa haya yako yote? Okay, sawa. Mzigo unatudondosha upande wa pili hapa, tunakutana na mwanadada ndo hapa anaishi. Basi juisi inamiminiwa hapo. Anauliza hiki chakula ni chakula gani? Bidada akajibu chakula ni cha binadamu. Nimekuuliza chakula chakula gani? Kunasema chakula chakula binadamu. Hivi una akili wewe? Sikiliza, kuanzia leo hauna kazi. Beba hivyo vitu vyote, kaoshe vyombo, kesho asubuhi mapema timka. Leo mzigo unatudondosha mapema hii hapa. Basi bidada anaongea na baba yake ambaye ndo mkuu, anamwambia baba, naomba nisamee. Baba akawa anashangaa tu jinsi mtoto wake alivyoweza kumfukuza dada wa kazi kwa sababu ya kukosea kupika chakula. Akasema dadi, basi nikutakie siku njema. Mzigo unadondosha huku mwamba leo hii amewahi saa 10 kamili. Basi anaanza kazi yake hapa, anampokea bidada, anamwambia sikiliza, nipakie gari langu vizuri mbele hapo. Mwamba hataelewi yani. Basi mshikaji kaingia, bahati nzuri gari alikuwa analiendesha, kapaki vizuri na anakuja kwa madam, anamkabidhi vitu vyake hapa. Lakini madam akamwambia, mbona umechelewa kabla yangu mimi? Madam nasema nini? Usisema nipaki gari. Bidada akasema hata kama nikwambia paki gari, lakini itakiwa wewe uwahi humu ndani. Sasa mimi nimefika humu ndani ofisini, wewe hujafika. Ah bosi, naomba tu ni hebu chukua funguo zako hizi. Ona nijibu mimi hivi? Ona bosi, sikiliza, naomba nisamee. Siku nyingine basi nitawahi, nitakuwa kwanza. Nipe funguo za gari. Mwamba akasema unataka nini? Bidada akasema nataka funguo za gari. Mwamba akasema sawa. Basi tunaambiwa kwamba siku ya kwanza tu mshikaji amechoka kishenzi, maana anaitwa hapo Osage. Bidada hapa akasema ndende Sterling huyo. Sasa ameandaliwa kahawa hapa bidada. Bidada amenuna kinoma, akamuuliza mbona hii kahawa umeweka sukari? Nikwambia uweke sukari. Madam mlisema niweke vijiko vitatu vya sukari na mimi nikaweka vijiko vitatu vya sukari. Ah, sasa ukuonja, nitaonjeje kahawa ya bosi? Wewe mpumbavu nini? Mwamba akakunja ngumi. Akasema Osage, Osage. Unataka kunipiga na ngumi? Mshikaji akadai kwamba alikuwa anajiami. Ah, wewe unataka unipige na ngumi? Mshikaji akasema hapana hapa madam, nilikuwa najiami tu. Unajua mimi nacheza karate.
Basi naomba nisamee tu. Mwamba akafukuzwa hapo, akasema hebu ondoka zako, inaonekana una akili. Bidada leo hii anarudi zake nyumbani mapema hii hapa, lakini anagundua kwamba milango yote imefunguliwa na ndani kuna mtu. Basi akaamua kumpigia hapa Osage kwa sababu amesema amesomea karate. Osage, si ulisema umesomea karate? Osage akasema ndiyo madam, kuna shida gani? Basi akamwambia hebu njoo nyumbani mara moja hapa, inaonekana kuna majambazi. Kuna jambazi, nije na bunduki na nini? Akasema wewe njoo na kitu chochote kile ambacho kitazuia hawa wahalifu. Mshikaji kafika mapema hapa. Osage, ingia huko ndani, kuna mhalifu huko ameingia, alafu na mimi mwenyewe nataka nikalale. Basi mshikaji anabeba zake lungu na anakuja hapa. Mshikaji anamkuta mwamba mmoja amejilaza hapo kwenye kochi, basi anamvamia hapo, anampa lungu lungu lungu, kelele zinasikika tu huku nje. Bidada naye anaamua kuingia zake ndani huku, anamkuta mshikaji anapigwa hapa. Sasa huyu mshikaji anayepigwa hapa anaitwa Sage. Huyu Sage ni mpenzi wake kabisa yani. Akasema wewe mpumbavu, unanipigia mpenzi wangu. Sasa kumbe mshikaji alikuja bila taarifa, akawa anamnyanyua hapo, lakini kwa nini unampiga mpenzi wangu? Mshikaji akasema wewe usema nimpige. Mwamba anasema ina maana unanicheat, huyu ni nani? Ah, samani, huyu ni sekretari wangu, mimi nilijua ni jambazi. Na kwa nini uje bila taarifa? We Osage, ondoka hapa. Basi Osage anafukuzwa hapo. Unaambiwa kwamba Osage amefanya kosa kumpiga mpenzi wa bosi. Ah, si mpenzi wangu, naomba nisamee. Mzigo unatudondosha leo hii asubuhi mapema hii. Osage ameleta notice ambazo sizo. Anamwambia nilikuagiza notice nyingine unaleta nyingine. Madam ulisema nilete hizi lakini hivyo Osage unaniona mimi sina akili. Basi unaambiwa kwamba Pamela aliweza kumwekea kinoma hapa Osage. Anapiga simu anasema tafadhali jamani, mimi nyinyi ndio mmempa Osage? Akasema hapana. Basi leo Osage ameenda zake kumnunulia chakula madam hapa. Sasa unaambiwa kwamba madam akana anauliza umenunulia chakula gani? Ah, hiki naamini utakipenda, utakifurahia. Ni chakula kitamu. Ah, nitakifurahia, sawa. Nashukuru sana. Basi akanaonja pale chakula, chakula chumvi kibao, akatapika pale. Akasema chakula gani hiki? Akamfukuza hapo Osage. Osage anakuja kumsimulia rafiki yake. Anamwambia sikiliza, yaani anaambia kwamba nanyanyaswa kinoma, sijui kazi niache, nilikuwa natafuta kazi, nimepata kazi na kufanya kazi. Basi hapo anapiga matikiti kama kawaida. Mr. Kikofia akamwambia nitakiwa upambane, kazi kutafuta ndio hivi umepata, nitakiwa uizingatie, sawa. Basi mshikaji akamwambia kila kitu kina changamoto. Haya, huku nyumbani mapema hii hapa asubuhi, basi unaambiwa kwamba babake na Pamela ametimba hapa. Sasa ametimba bila kumwambia Pamela, anakunywa zake kahawa. Sasa inaonekana kama Pamela kuna kitu hapa. Kumbe alimlaza mshikaji hapa, anakuja kumwamsha. Oya wewe mwanangu, amka basi baby, babangu anakuja sio muda. Kweli bwana mzee naye akawa anatimba hapa. Oh my son. Baba, baba. Baba anashangaa nani huyu amelala hapo? Wewe sio nikwambia uondoke. Sasa baba akaanza kumfokea hapa Pamela, akamwambia Pamela, sikiliza. Yaani unakaa na vijana ambao yani hawana tajira, watakuja kuiba vitu hapa. Basi mdau anaingia mshikaji hapa Osage. Osage anamtembelea hapa. Nauliza wewe nani? Unafanya nini hapa? Mshikaji akasema mimi ni mfanyakazi. Basi ni mfanyakazi mpya. Basi mwamba anapewa kadi, business card. Mzee akasema kama kuna changamoto yoyote basi usisite kunipigia. Hii ni business card yangu, utanipigia wakati wowote na hata ukiwa na changamoto ya kipesa. Basi anafurahi hapa. Lakini bidada anamwambia kataa wewe. Sasa mwamba anadai kwamba anaondokaga bila usafiri. Bidada alipewa hela za magari zote amezitumia na mshikaji kusipendi maisha. Mzee akachafukwa kinoma noma. Yaani nakupa hela za kampuni na sipendi na mara yako. Akampa maagizo hapa Osage, akamwambia hakikisha unanifuatilia huyu binti sawa. Kokote anakoenda nipatie taarifa nitakulipa. Basi akakubali. Asubuhi hapa mshikaji amejiachia kabisa huku. Anamcheki secretary anavyojilemba. Secretary akana sema mbona niangalia sana. Mwamba akadai kwamba mimi nakushangaa tu jinsi unavyojilemba ofisini. Time hizo akakutwa na bosi. Pamela anasema mnafanya nini hivi ofisini mnajiachia? Ni makao gani hayo? Hebu kaa vizuri bwana. Sawa. Haya, mshikaji anarudi zake huku nyumbani anapiga zake wali nyama. Basi mshikaji pembeni kuna maji. Unaambiwa kwamba hapa yani anawaza tu yani kazi. Mara simu yake inaita. Anayempigia simu nani bado hatujajua. Tutajua mbele ya safari. Ni nani alimpigia simu na akampa majukumu kadhaa hivi. Basi akasema natimba sio muda. Unaambiwa kwamba Osage hapa alikuwa anaongea kumbe na mzee baba. Hapa nasikia sauti ya mzee. Hakikisha binti yangu kokote anakoenda umfuatilie. Basi hapa Osage analipokea dili tena kwa mzee. Yaani kokote atakakoelekea binti yake basi yeye awe karibu yake ili kinachoendelea kwa binti yake aweze kukijua. Sasa mshikaji ameanza kufuatilia na hapa mshikaji amekuja moja kwa moja kucheki hapa, anakuta kumbe bado bidada yuko na huyu mshikaji. Mshikaji anasema lakini mimi sina kitu chochote, naomba pesa tafadhali za kuspendi. Mshikaji anacheka tu hapa. Da, Osage anamcheka Mr. Mandevu. Ah, ise mwamba anabembeleza pale na bidada kisha anamwahidi kwamba atamtumia milioni 1 siku ya leo.
Mzigo unatudondosha leo hii hapa. Sasa anauliza Osage, vipi? Nataka nikuagize hivi maana miti yetu inasumbua, uende TANESCO. Osage akasema nipatie basi funguo ya gari, siwezi kutembea kwa mguu, maana babako aliniambia kwamba hilo gari ni la kampuni, wewe nipatie tu. Osage unasema nini? Nasema nipatie gari nitembee, maana sasa hivi unajua kuna joto. Wewe Osage mpumbavu, na kuandikia hapa kapande daladala. Osage anatembea kwa mguu. Oya, unaambiwa kwamba tembea kwa mguu mpaka TANESCO mzee baba. Basi hapa Osage anarudi zake kazini, huwezi kuamini. Sasa anafika tu kazini anamkuta bidada anaongea na simu na anaondoka. Madam tayari kila kitu kiko sawa. Madam akauliza kwa watakuja kutengeneza lini? Wamesema siku ya kesho mapema wanakuja kurekebisha, leo wako busy sana mtaa pili. Basi tunaambiwa mshikaji anarudi zake nyumbani amepiga zake pause. Sasa mwamba wakati yuko hapa simu yake inaita, mara akaamua kunyenyuka. Sasa mshikaji ana mawazo kinoma, akapokea simu. Unataka nini? Basi unaambiwa kwamba alikuwa anampigia ni bosi wake, akamwambia niletee laptop yangu. Basi unaambiwa kwamba Osage aliondoka na laptop ya bosi. Ha, bosi, mbona sasa hivi usiku? Lakini laptop ya nini sasa hivi usiku? Sasa hii laptop ina document kibao za ofisi na siri za ofisi. Kweli bwana, mwamba anatimba na laptop mapema hii hapa mida saa 8 usiku. Bidada anamwambia nipatie laptop wewe. Unakaije na mali ya ofisi? Akafungiwa huko. Da, mshikaji amerukiwa. Mshikaji anajiuliza nini? Hebu ngoja kwanza nitulie hapa. Inaonekana mazingira yako poa. Kweli bwana, huku ndani kulikuwa na mshikaji huyu hapa. Kumbe anataka mtapeli bidada. Akamuuliza vipi laptop iko hapa? Basi mshikaji akakabidhiwa, akasema hiyo hapo ikague. Basi mshikaji akaanza kunyonya hapa siri za ofisi. Huyu mwamba anataka aibe document za ofisi akauze huko mbele. Na hapa anampigia bosi wake, anamwambia bosi, tayari hapa nishaingia kwenye internet. Sasa washa hapo wifi nikutumie. Oya, unaambiwa kwamba bidada anamkuta, kumbe mshikaji ni mwizi, akamshtua hapa. Oya Sage, baby unawasiliana na nani? Basi mshikaji akadai kwamba kuna mtu alikuwa anawasiliana naye, asiogope. Ndio hivyo mchumba. Basi unaambiwa kwamba bidada anamfukuza. Mwamba anaomba msamaha, lakini naomba nisamehe. Bidada anagundua kwamba huyu mshikaji alikuwa anaiba mali za kampuni. Basi unaambiwa kwamba mshikaji anafukuzwa. Wakati anatoka nje hapa, kumbe mshikaji Osage alikaa hapa hapa mida usiku. Bidada anakuja kumchungulia mshikaji kama ameondoka, anamkuta Osage. Anamuuliza Osage, unafanya nini hapa? Osage akasema nimebaki hapa maana sina nauli ya kurudia, nisije nikakabwa na vibaka, kwa hiyo nitaondoka asubuhi. Kweli bwana, hii asubuhi mapema maua yanaletwa hapa. Sasa maua yametoka kwa nani hatujui. Mshikaji anamkabidhi pale bidada, na bidada anaongea na simu hapo, anasema oa, nimekwambieje? Yaani usinipe maua, usinipe zawadi yoyote ile. Nishakwambia sikutaki tena, maana nimegundua wewe ni tapeli tu. Bidada yani anamfokea kishenzi. Na hapa mwamba anasema huyo sio kumfokea tu, usipokee simu zake tena. Sawa, Osage hapa anampanga bidada, lakini anakumbuka kwamba kumbe alibadilisha bwana. Yani alibadilisha flash. Sasa ile flash aliyochukua mshikaji pale na akaiba document, kumbe ni flash mbovu. Mshikaji alimwekea flash mbovu. Oya, unaambiwa kwamba huu mwamba na miakili mingi mzee baba, japo hajasoma na amefojifoji vyeti mpaka kupata hii kazi. Ni kwamba mshikaji anamwambia kila kitu kiko sawa. Basi bidada kichwa kinamgonga na anamfukuza hapa Osage. Anamwambia Osage, hebu nenda kapumzike maana mimi nimechoka. Basi bidada ametulia zake hapa nini, siku nazo zikawa zinaenda, anaicheki flash kumbe fake. Sasa leo mshikaji amempigia amemwambia onana naye. Mwamba kana alalamika, oh, usiende kuonana na huyu jamani tapeli ujue. Bidada akasema, we Osage, hebu tabasamu cheka. Osage anacheka. Bosi nipo hapa. Basi akamfikisha mpaka hotelini huku ya nyota 5 hivi. Basi tunaambiwa kwamba mwamba akana msubiri kwa hamu kinoma noma Pamela. Mara amefika hapa akasema, hey, zungumza, mimi sitaki nikae na wewe. Basi mshikaji anambembeleza hapo, kipenzi tafadhali kaa chini tuzungumze. Oya, Pamela anachukua muda na anakaa chini. Aambie, he, ulitaka uniibie, ulitaka mimi ndo nije nife njaa, ulitaka familia yangu ife njaa, ulitaka uibe mali za kampuni. Mwamba akajitetea pale. Unajua sometime nilikuwa nataka niweke mali sawa, sijui niweke mambo fresh. Basi bidada mwisho wa siku anamsamea, akamwambia sawa, nimekuelewa kipenzi changu. Ah jamani, jua tu utanisamee. Mimi sikutaka kuiba mali, nitaka nizifiche. Kwa hiyo unajua tena. Basi bidada anakubali hapa, lakini mambo yote na mwamba analamba kwanza busu hapa, mshikaji anachukia Osage kinoma. Basi anamfikisha hapa, anamwambia kamata funguo ya gari yako, kuanzia leo sitokuendesha. Bidada anasema unanijibu mimi hivi? Nakujibu wewe kwa sababu Ni mpumbavu. Mtu anayetaka kukuibia nimekusaidia haja kuibia, alafu tena wewe unamrudia huyo huyo. Unasema nini? Nasema hivi, huyo mtu ni mwizi. Kwa hiyo umeacha, yani umeacha wanaume wote unaenda kwa kibaka. Yani umekosa, yani mwanamke kuanzia leo unaacha kazi. Mwamba anafika huko anamsimulia mwenzake, anamwambia oya, leo nimeacha kazi kwa sababu bidada namsaidia kila siku asiibiwe, yeye anaingia kwenye mkenge. Kwa hiyo mimi nimechoka. Mshikaji kikofia akamwambia, kwa hiyo inakuwaje sasa hapa? Akasema ndio hivyo, mimi naanza kutafuta maisha mengine. Mimi nimemchoka kabisa, yani simtaki. Yani sitaki kitu chochote. Haya, mzigo unatudondosha leo. Akampa taarifa mzee. Mzee anafika hapa, anamkuta Pamela anapigwa busu mtoto wake na hili jamaa ambalo halina kazi yoyote, inaonekana ni jambazi. Namfanyia hivi mzee, oya mzee. Mzee mambo mambo. Mzee anashtuka hapa, anashangaa. Baba, baba ngoja nipande juu mara moja. Wewe njoo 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 mtoto wangu. Sasa sikiliza. Yaani kitu chochote kikikupata kibaya usinihusishe. Sawa, mimi sitohusika kwa sababu mali zako nataka nisigawanye, ubaki nazo. Zikiisha utajua mwenyewe. Mzigo unatudondosha asubuhi mapema hii hapa. Basi Osage anakuja hapa, anamwambia bosi Pamela, naomba unisamehe, jana kidogo nilikuwa nimechanganyikiwa. Basi bosi wake anamsamehe. Mshikaji anasema ndio maana nakupenda sana bosi wangu Pamela. Ah bosi, yani sitoacha kukusaidia, ila mimi roho inaniuma kwa sababu nataka kuibiwa na mimi nashuhudia. Basi hapa Pamela anamwambia hebu sikiliza, usirudie tena. Basi siku zinavyozidi kwenda, Pamela pamoja na Osage wanakuwa mabesti ile kinoma noma. Basi hapa mshikaji anamwambia basi leo nitakuja usiku nyumbani. Oya, bidada anakubali. Mshikaji usiku umefika hapa, akawa anawaza kwenda kwa bidada tu. Anafikiria vipi niende nisiende. Kweli bwana, mshikaji akawa ametimba hapa, anakuta bidada yupo kinyonge. Bidada akamkabidhi funguo ya gari, tafadhali kuna kitu nimesahau ofisini pale kwenye meza, kamkoba fulani hivi, basi tutaenda kukachukua. Kweli bwana, mshikaji aenda kukachukua kamkoba na anamletea. Basi vilikuwa vitu vizuri viko mle ndani yake. Mwamba akasema pia nimekununulia na pipi ziko humo, pipi Ivory. Basi bidada anafurahia, mwamba anamrudishia funguo na anamwaga hapo. Usiku mwema. Mshikaji kama hataki kuondoka hivi huko ofisini. Basi mshikaji Osage yani amekuwa karibu na Pamela, mara jamaa linaingia hapa, oh baby, vipi baby mchumba? Basi inakuja hapa linampiga mabusu kibao. Mshikaji anashangaa tu, jamaa vipi? Basi anamlamba busu, anadondosha kitu. Osage hebu ondoka bwana, toka nje tupishe basi. Osage anashangaa tu mabusu kibao. Oya, Osage anakuja zake huku simu inaita. Ni simu ya nani? Basi kwa simu ya bidada. Bidada anamwambia kwamba nimepata matatizo. Basi unaambiwa kwamba bidada siku ya leo aliweza kulizwa na ile jamaa. Jamaa limempiga pesa mingi kinoma. Mwamba anaenda kuchukua glasi ya maji na wine kidogo, basi anakuja kumpoza hapa. Bidada analalamika, anasema babangu aliniambia kwamba huyu jamaa ni mwizi ila sikumsikia. Osage akasema hata mimi nilikwambia. Basi mida mingi Osage anawasiliana na baba mtu, anamwambia mzee, nimetokea kumpenda mtoto wako huyu balaa. Basi anawasiliana na mzee, kisha anawasiliana na rafiki yake na anamwambia kwamba yani sijamtongoza tu, nahisi nimemtongoza. Bidada anagundua kwamba kumbe mshikaji anampenda. Vipi? Mwamba anauliza ulikuwa muda mrefu sana hapa? Akasema sio muda mrefu ila nimesikia kidogo. Sasa mwamba kama ameondoka zake huku ofisini, bidada anafika zake anakuta maua kwenye meza, anamuita secretary, anamuuliza yale maua nani ameleta, unamjua? Sekretari akasema simjui. Sasa nauliza vipi Osage siku ya 4 hajaja? Kweli bwana, bidada amefika hapa nyumbani anaanza kumkumbuka Osage. Siku ya 4 hajatimba kazini na kuaje? Basi anapiga simu kwa Osage na anaambiwa kwamba Osage amepata matatizo, yani alipata ajali. Basi akaja moja kwa moja kwa kina Osage. Huku Osage tayari afya yake imeanza kurejea. Yani alipata ajali kidogo. Basi bidada anagundua, anashtuka, anakuja moja kwa moja. Osage, mbona hukuniambia lakini kipenzi? Yani umeumia hivi? Kwa nini hukuniambia mapema? Osage akasema naomba nisamee tu. Ujue nini? Mambo ya ajali ni ajali. Ah jamani, yani naumia. He, unaumia kwa ajili yangu madam? Ndio naumia. Basi Osage akafurahi ile kinoma noma, akamgusa hapo. Mwamba akasema unaniumiza wewe. Ah Osage, naomba nisamee. Oya, siku zikawa zinapita. Kweli bwana, mshikaji akawa amepona. Sasa hapa wanapigana mabusu, mara akasikia ndende, nyewe watoto mnafanya nini hapa? Alikuwa ni mzee. Ah, chifu kumbe alikuwa yupo hapa, wao walikuwa hajamuona. Chifu akasema na mazungumzo na nyie, twendeni tukakae sebleni hapo. Basi hawa wawili wanazunguka hapa na mshikaji anataka kushika kalio, akasema wewe hujaona mzee, huna heshima eh? Basi tunaambiwa kwamba mshikaji anakuja kukaa naye hapa. Basi mzee akawa anawaambia kwamba ongera sana kwa sababu biashara zinaenda sawa na wewe Osage na kupandisha cheo, yani utakuwa meneja. Osage hataki kuamini, na wewe mtoto wangu unakuwa mkurugenzi. Kwa hiyo kila kitu na kukabidhi Osage, na wewe mtoto na ukabidhi. Kisha mtoto anakuja kumwagi hapa, mzee anamwambia mzee nashukuru sana.
Basi unaambiwa kwamba mzee yeye anawaaga pale na anawaambia jamani, mimi natoka kidogo kwa tutaona nini. Basi Osagi haamini, vipi nakuwa meneja? Mbona siamini? Mimi hapa meneja? Ndiyo, wewe meneja, afu mimi nakuwa mke wako. Osagi akasema, sitaki kuamini. Ukisikia zali la mentali ndio hili hapa. Oya, zile nyimbo za zamani, zali la mentali limetokea kipindi mi. Oya, mimi naugua. Mshikaji akaona ngoja nimalize kwanza kaugwadu mzee baba. Kwanza kaza kumtekenya. Oya, sikiliza, tuna haja ya kupoteza, nataka kamtoto. Nataka kamtoto bwana. Oya, mzee akaenda kumzagamua mara ya kwanza tu. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Drop comment yako, umejifunza nini kupitia hii filamu? Tena story wako naitwa DJ Panado, Zera kutuliza maumivu. Cha, bye.